Pia wewe mwenyewe ukuwe fit for driving, usikuwe mgonjwa, usikuwe under influence of alcohol, usikuwe umechoka ati unabeba watu ukiwa umelala, especially wanafunzi. So then ukishachukua funguo, the first thing is unakuja unafungua gari. Ukifungua gari, inspection tutaanzia hapa kwa sababu tunafaa tuende round. Tukienda round tutakuja kuingililia wapi? Hapa. So that is the way to check. Sitaki ati unaenda huko unasahau, sijaangalia hii, unarudi tena. Unaweza pata ukizunguka kwa gari umeenda kama kilomita za kutoka hapo mpaka Karatina na ni gari tu unaangalia hapo round. So kuavoid hiyo, huwa tunasema ukiletewa hiyo gari ikiwa mpya ama umepewa trip, first of all take time and understand kila gari, kila kitu iko wapi kwa gari, ndio kesho unajua, the first time you can take some time inspecting, but the other times juu ushajua maji na kuanga wapi ya hii gari, then that one unaweza take even 2 minutes kwenda round. Umeelewa? So the first thing, make sure that you understand the vehicle. Hata ukiingia kwa gari haufai unaingia mbio, unaanza kuendesha gari mbio na hujaelewa hiyo gari brakes zake ziko aje. So you take time to understand the vehicle. So ukishachukua funguo unafungua hapa, then unaona vile amefanya eh. Unajua vingine tunafanyanga tu, lakini ni mzuri inafanywa hivyo. Unafungua, then also hii kioo lazima ikuwe open, na kama ni gari dogo kama ile lazima uteremshe kioo. And one of the things ni ku make sure that hewa ndani, kwa sababu ikiwa imefunikiwa siko na joto, there is proper hiyo circulation ya hewa hivyo ndani. Then after that ukifanya walk around mara ya kwanza, usiache funguo pale kwa ignition, hii unatembea nayo. Then ukishaenda round, kuna ile ingine ukishagurumisha gari ya kuangalia kama kuna leakage chini ya oil. So ya kwanza ukiangalia, unashika funguo, kusikuje mtu mwingine anakimbia na gari, ama unakagua gari hapa mbele, unasikia gari imepita na wewe, so unashika. So kukagua tutaanzia hapa, so tutaenda round eh. So the first inspection, remember I said inategemea ni gari gani. So kwa hii ndio.